Kuendesha mashirika. Habari pia utaisoma. Mwigulu asema msikubali kugombanishwa, atangaza neema miradi ya barabara. Habari iko katika ukurasa wa mbele gazeti hili.
Na hapo kwenye P3 Mheshimiwa Waziri Mkuu amepongeza utendaji wa ndugu yetu Kafulila.
Kafulila ya.
Pongeza.
Na niliwaambieni kwamba moja ya watu ambao mimi sina shaka hata kidogo kwenye kazi, na mkaniuliza wapi sasa ama zamani, nikasema nyakati zote Kafulila ni yule yule.
Kwenye kazi, kwenye nafasi hiyo. Yuko vizuri.
Ama eneo alilopewa halimhitaji awe kinyonga. Kwa sababu eneo nalo kuna maeneo unasimamia, yani kwa mfano nilikuwa nakwambia hapa clip hapo ya Katambi akiwa Chadema,
Kwamba kuna maeneo ambayo ni hatari ambayo la Patrobas Katambi.
Yeah.
sasa hivi vipi? Ama kwa Kafulila
Ni kweli.
Au Kafulila wakati yupo kule na sasa ni vile vile.
Kwa sababu kule amehudumu tu kuwa mbunge.
Okay.
Baada ya kutoka kule hajawahi kuwa mbunge akiwa upande mwingine. Alivyotoka kule akawa RC. Hawa ndio walioasisi mkoa huu.
Yeah.
Yeah, sure.
Amina akawa RAS,
Alikuwa na rasi ya kwa
Katibu tawala.
katibu tawala ndio walioweka misingi ya
katibu tawala mkoa wa Songwe.
Sasa
mkoa.
Sawa.
hiyo unaitazamia kutokea wapi? Kumbuka mtihani ambao Ado Shaibu amempatia Stabulaya juzi pia.
Amemwambiaje?
Bwana, polisi wachunguza kifo cha dereva wa Heche kule.
Kigoma.
Kigoma hiyo mbaya bwana.
Zile dawa nafikiri ukinywa zinatoa damu, unaweza ukatapika damu.
Sasa unaweza kukuta labda katika kuanguka. Lakini hili liko chini ya uchunguzi.
Au sasa tunawasaidia polisi pia wakati mwingine
Liko chini ya uchunguzi. Unasaidia.
Unasaidiaje baba?
kwa intelligence.
Ulikuwepo wewe?
Kwamba wazichunguze zile dawa usikute ukinywa zinatoa damu zile.
Ulikuwepo?
Afu zilikuwa nyingi nasikia.
Ziko nyingi
Kwa sababu kwa mujibu wa RPC Makungu, sasa zilikuwa dawa aina mbalimbali za binadamu.
kwani zinaitwaje?
Oh.
Kwamba alikuwa anauza au anakunywa? Au hujakaa naye vizuri.
Angekuwepo labda na angesema mwenyewe.
I say.
Kwa sababu ambacho labda niwaambie ni kwamba mimi sijawahi kuwa dereva wa kiongozi, lakini issue tu kwa mfano kama ile ambayo tunasema tumezunguka na mheshimiwa kwenye hizi siku mbili za ziara yake, ni eneo moja tu la mji wa Tunduma.
Ndio. Naam.
Unapaswa kuwa na dawa za maumivu.
Aha.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu uchovu mwili, kama mwili unachoka, lakini kuna baadhi ya maumivu unaweza ukayasikia.
Oh.
Sasa angalia dereva, mfano tuseme dereva anazunguka nchi nzima, labda tuseme kuna usingizi unaleta pia shida kwenye afya ya mtu.
Naam.
Kwa unaweza ukawa na dawa, wala kuwa na dawa kusifanye kwamba ndiyo kifo kimefanyika. Sasa aina nazo, na pengine kama mwili wake utapimwa na utakutwa umesababishwa na hivyo vitu, tunaweza kukubaliana nao. Lakini kukutwa na dawa tu kisiwe kigezo cha kwamba ndio sababu ya kufa, kwa sababu dawa zingine za maumivu. Hata mimi hapa ndugu zanguni nina
Unazo.
Una dawa?
dawa hapa.
Onesha
Kwa sababu uchovu wa ziara.
kwenye kamera hapo.
Uchovu wa ziara.
Na dawa hapa.
Joji, tunaomba tu usichukue brand, lakini hazina brand.
Ni dawa gani?
Mbona kama brand imesagika hivi?
Mbona kama hazina brand?
Hapa haiwezi kuonekana, iko hapa.
Sasa
Ziara
Iko hapa.
fanya hivi.
we
Fanya upande ambao una brand.
Au huku.
Onesha kamera.
Shadrack.
Hiyo.
Shadrack.
Huku.
Hiyo.
Unaambia na dawa kwa sababu ya ziara za siku hizi? Uchovu.
Sasa naunganisha tu hapo kwamba hii kwenye yes, kwenye masuala ya utaalamu au ile tunasema first aid, unashauriwa huduma ya kwanza.
Scope ile ndogo alikuwa hapa tu. Yeah. Huduma ya kwanza.
Hata madereva au wa magari masafa marefu ya mizigo wako wamepanga barabarani hapa, nenda kaangalia kwenye first aid kit yao, utakutana na hizo dawa, utakutana na
Oh, wanakuwa na dawa.
Sure.
bandage, utakutana na nini, wako navyo hivyo.
Kwa manake unachotaka kusema ni kwamba zikiwa ni hizo ni kawaida kuwa nazo, si ndio?
Ni kawaida. Issue tu kama sasa hizo ndizo zitakazoonekana zime yeah.
Na issue hapa kubwa ni uchunguzi wa kina, kwa sababu kuwepo kwa dawa hakupaswi kuwa uthibitisho moja kwa moja kwamba alikunywa hizo dawa.
Labda yes.
Who knows?
Na kwa nini ambacho mimi si shaki, lakini najaribu tu kusaidia intelijensia haraka sana Bwana Makungu kutuambia amekutwa na hiki na hiki na hiki, wakati uchunguzi tena unafanyaje, unaendelea, na mnakubaliana na mimi kwa asilimia pengine kubwa, mkikataa pia mkatae.
Ndio. Unaendelea.
Lakini Tanzania Uchunguzi wa awali, ukisikia jeshi lako linasema uchunguzi wa awali umebaini kwamba 1 2 3, hakuna uchunguzi unaokuja mwingine, ndio huo.
Tutegemee ndo huo huo.
Ndio huo huo, hata ukija wenyewe utaambiwa ndio hivyo hivyo, si ndio?
Lakini kwa mujibu wa Amani Golugwa, naibu katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, anasema kwamba katika uchunguzi ambao utafanyika pia mawakili wa chama akiwemo Dickson Matata pamoja na Deogratias Mahinyila watakuwa sehemu pia ya uchunguzi. Kwa maana kuna uwakilishi pia.
Okay.
Yaani wao watakuwa sehemu ya uchunguzi kivipi?
Yani hicho chombo polisi wamekubali, naona kwao wana uchunguzi wa kwao.
Sasa sijajua kama iko connected na polisi ama kuna wenyewe wanafanya kivyao. Maana unaweza kupata ripoti ya polisi ukapata ripoti pia ya wanasheria wa Chadema ama wakili wa Chadema zikawa tofauti.
Na wenyewe wanataka wajichunguzie wao kama wao pengine.
Na kwani ya polisi inahusisha wataalamu wa afya?
Ya polisi sio wao polisi moja kwa moja, of course madaktari.
Ni madaktari eh?
Kwa maana inaambatanishwa hii ya madaktari wanaichukua polisi wanakuja kutolea maelezo.
Sasa hao uliosema ni upande wa chama sasa.
Yes.
Yaani ninachozungumza hapa Shadrack, jeshi la polisi lina madaktari, si unafahamu hilo?
Ndio.
Ndio ninachouliza hapa. Kwa daktari wa polisi ni polisi.
Mwili umepelekwa Maweni, hospitali ya rufaa Kigoma, sio?
Okay.
Kwa hiyo tutegemee kwamba wanaweza watu wa Maweni wakaambiwa nyie tulieni kwanza tu
Yani ambacho kinahitajika wawepo madaktari, tunawaita madaktari huru sasa.
huru, independent.
Yes.
Okay?
Bariko hapo utasoma.
Mbona huru? Kwa nini hatuna imani na
Ndio hapo sasa.
Hatuna imani?
Imani ipo, ila sasa kuondoa hiyo, kuondoa.
Wale hawawezi kuwa huru. Kwani kuna conflict of interest kwenye hilo?
Yes. Ipo.
Okay?
Kwa hali tulionayo hivi sasa.
Okay.
Wewe ukifuatilia tu mazungumzo kila mmoja anayezungumza, hiki kinacho matishio yote haya. Ili alikuhitaji ukamalize chuo kikuu Makerere.
Mbona usitaje vya hapa nyumbani?
Sasa umezizoea. Labda tutaje alikosoma baba wa taifa. Akitaji ufike huko ndio ugundue kwamba wanaotajwa hawa ni Chadema kwenye hizi vurugu zinazotajwa, uchochezi, sijui kutumika na mataifa mengine.
Ala.
Haihitaji uwe na elimu ya kiasi hicho kugundua.
Oh.
Sasa inapotokea katika mazingira kama haya, watu wanaanza ku connect dot kwamba yumkini walikuwa wanafanya hivyo ili pengine kupata chochote kinachoendelea, wanaratibu nini, labda watu wanaweza kahisi vitu kama hivi. Kwa hiyo ili sasa kuepusha vitu kama hivi, ndio tunaona watu wapatikane kama yule bwana, kwa sababu sisi ni binadamu. Ukikosa usingizi sana, ukatumikishwa sana, mwili kama mwili unachoka na unaweza ukafa. Hilo halipingiki. Na unaweza ukawa una magonjwa bwana Shadrack, unaumwa ukweli, lakini upati muda wa kwenda kufanya check up na kutibiwa ipasavyo.
Sahihi.
Unatumia tu hizi painkiller, unatumia tu hizi nini nini, mwisho wa siku unakata moto na unakufa kweli. Hiyo hatubishi. Lakini hii yote lazima iwekwe bayana kwa uchunguzi huru.
Okay.
Na mnakubali kwamba sasa hivi jeshi la polisi imani ni ndogo kwa wananchi, ni wana imani ndogo na jeshi la polisi. Kwa hili halina sababu ya kulificha. Sasa ili tuendelee kuwa na taasisi imara hii ambayo wananchi tunataka waiamini kama ilivyokuwa zamani, ni vitu vyote kama unavyosema viwe parwanja.
Okay. Mambo ya hadharani.
Mambo hadharani.
Sawa sawa. Bado kuna taarifa za magazeti?
Itakuwa nzuri. Ya mwisho kabisa kwenye gazeti hili ni Samia Chapo kufungua maonesho ya 50 Sabasaba, lakini utasoma na kampuni za Tanzania zavuna trilioni 1.3 zabuni bomba la mafuta. Ni hayo gazeti la serikali Habari Leo.
Sawa.
Ngoja kwanza. Tutakwenda katika break fupi hapa. Ile la Chapo na
Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan
yeah. Ama nina overthink.
amekaribishwa
Ndo nawaza ama nina overthink.
kwamba
Mikutano ya hadhara hapa imesitishwa kwa sababu ya uwepo wa hizo taarifa za Sabasaba na nini na nini, si ndio? Mbona kiongozi mkuu wa taifa lingine awepo hapa katika mazingira hayo yanayotajwa, ama tushahakikisha kwamba kila kitu kiko sawa?
Ala, na kweli hapo umeoverthink. Sasa kilichokatazwa kwa mujibu wa Patrobas na watu wake, hivi ndio serikali sasa tuseme.
Sasa watu wake kina nani ndio wengine?
Okay, kilichokatazwa na serikali ni mikutano ya hadhara ya vyama vya siasa.
Kwa nini?
Kwa sababu kunayo matishio ya kiusalama
Viashiria
ambayo miongoni mwayo
ambayo yanahusianisha kwamba wanaweza wakafanya hayo matishio ya kiusalama, maandamano, uvamizi siku ya maonesho ya tarehe 7
tarehe ngapi ambayo tunategemea kumpokea rais wa nchi nyingine,
Ndo anakuja siku hiyo kwani?
Kwenye hiyo nani.
Kwa sababu kinachomleta ni hiyo 7/7.
Sasa kumbuka 7/7 wamesema ipo na italindwa na itafanyika, ila wale wanataka kukwaza hiyo siku ndio wanatakiwa kudhibitiwa. Sasa ambacho hatuwezi kuingilia ni intelijensia imetuonesha kwamba mikakati na mipango huwa inapangwa kwenye mikutano ya siasa.
Unajua,
na hapa hakijakatazwa chama kimoja bana, nyinyi watu ni vyama vyote, hata CCM mmeona wanafanya mikutano.
Exactly.
Wamekataza kote.
Hata Kenan amesitisha.
Hoja yangu ilikuwa ni kweli mimi sina shida na katazo la serikali kwenye siasa huko. Lakini katazo ambalo linakuja kutokana na kinacho zungumzwa kwamba huenda kikatokea hiyo
kwamba unamuonea huruma Chapo.
Nisikilize vizuri.
Mgeni huyo Njiba.
Mwaka jana, si ndio? Yalikuwa yanazungumzwa haya kama haya yanayozungumzwa sasa hivi. Tukahakikishiwa kwamba kila kitu kitakuwa sawa.
Ndio.
Si ndio? What happened mwaka jana?
Sasa
ama tubaki kwenye ripoti ya Chande.
Unajua nini? Ya mwaka jana ukiangalia tukio ni tofauti na tukio la mwaka huu ni tofauti. Kwa sababu 7/7 hata leo hapa toka nje kamuulize mtu yeyote hapa hata mataifani, mwambie 7/7 ni maadhimisho ya nini?
Mambo ya biashara.
Ukimsikia mtu anakuambia ni maonesho ya biashara, njoo uchukue buku.
Wenyewe wanajua,
maana najua hela unazo. Kwa nikikupa nyingi utanani.
Wao wanajua ya nini, ya wakulima.
Watakwambia ni sikukuu ya wakulima.
Wakulima.
Mwingine atakwambia sijui nini nini nini.
Mwingine anasema mashujaa huko sijui.
Kwa ni siku ambayo haina huo umaarufu kwamba ni siku ya maonesho. Na ndio maana maonesho yenyewe yanafanyika DarEsSalaam.
Lakini kumbuka kunakuwa na mkusanyiko wa watu wa DarEsSalaam
ya biashara ya kimataifa.
Ila sio
watu mbalimbali,
ni maonesho ya biashara kimataifa.
Ili tishio kwa tamko lilivyotoka limekaa kwenye siasa.
Ni kwenye siasa. Sasa ile issue ni issue tofauti kabisa ambayo kama ni maonesho ya kimataifa, na ndio maana wakasema sasa intelijensia hatuingilii. Kama wamegundua mipango mikakati inapangwa huko, huenda ndio maana wakapiga marufuku ili nguvu kubwa ielekezwe kwenye maonesho haya. Kwa hiyo kuja mheshimiwa na ni ziara ya kitaifa na amekaribishwa na mkuu wa nchi
ya kimataifa, by the way, ziara.
I mean, yes, ya kimataifa, yes, ambayo sasa mkuu wa nchi ndio amiri jeshi mkuu. Kwa mpaka anaamua kualika mtu, usalama ni wa kutosha, jambo liko salama kabisa Shadrack.
Vizuri kabisa.
Kwa kabla hujawa na uchungu au na wasiwasi na usalama wa Bwana Chapo, uwe na wasiwasi na usalama wa rais wako, sababu
Mjali kwanza rais wako.
Nafikiri nimeingiza hisia kwenye unajua na zimeingia kwa sababu ya memories za nyuma.
Za nyuma.
Kwa sababu ukweli ni kwamba wala sihitaji Sihitaji mnisamehe.
msamaha.
Na hiyo ya nyuma ni kama kila mtu aliigusa kwa namna moja ama nyingine.
Sihitaji mnisamehe. Sijatenda kosa kuthink nilivyothink.
Kwa sababu hata mheshimiwa mkuu wa mkoa amesema mtu ana uhuru wa kufikiri.
Na kwambieni mioyo inaweza ikawa inasukuma akili kusema kwamba tumesahau. Lakini memories kichwani huwa hazifutiki.
Hazisahau.
You get my point? Kwa hiyo kuna mazingira tu ambayo mtu aleng'atwa na nyoka, unajua Akisikia tu majani
Na kama mlimsikia kuna kijana mmoja pale Tazara, hicho unachokisema alimuuliza mheshimiwa mkuu wa mkoa. Akasema mheshimiwa, yani hata mwaka jana ulikuja hivi hivi.
Unanielewa?
Unasema hivi hivi, tusiwe na wasiwasi.
Yes.
Mambo yakatukuta.
Yes.
Mna uhakika gani?
Shikilia hapo msikilizaji, tunarudi. Ni Sauti ya Asubuhi, tuko nawe mpaka saa 4 kamili asubuhi.
I know your hope.
Ni wapi utapata vifaa bora vya muziki? Basi jibu ni Smart Music.
Aina zote, vinanda, gitaa aina zote, pamoja na spea zote za duka liko Tunduma mjini, barabara ya kwenda Sumbawanga, mkabala na Tunduma Hotel. Ili kupata maelezo, piga simu namba 0 29 07. Karibu sana Smart Music kwa vifaa bora vya kuaminika.
Ni kutoka Lupimo Sanitarium Clinic. Wamekuletea dawa inayoitwa JC Herbs. Dawa hii uzazi wa mwanaume, pia husaidia kupunguza tatizo la kupata haja ndogo kwa shida. Hawajawasahau wanawake, kwani wamekuletea dawa tatizo la ugumba kwa wanawake, husaidia mimba isiharibike. Vile vile Fuem Herbs husaidia kuondoa maumivu wakati wa hedhi. Na tiba mbadala ili chini ya Wizara ya Afya kuwa zinafaa kwa matumizi ya mwanadamu.
Kwa majina naitwa kutoka Lupimo Sanitarium Clinic, kituo kinachotoa huduma za matibabu kwa kutumia dawa za mimea, mboga mboga inaitwa JC Herb, mahususi kwa ajili ya kutibu changamoto mbalimbali katika mfumo wa uzazi wa mwanaume. Wanaume mbalimbali katika mfumo wa uzazi bila kujua ni wapi ambapo tunaweza kupata suluhisho. Dawa ya JC Herb itaenda kuondoa na kwa akina mama. Akina mama tumewaletea dawa inayoitwa Fuem Herb. Dawa hii ni mahususi kwa ajili ya kutibu changamoto mbalimbali mwanamke. Akina mama wanapitia changamoto nyingi, kushindwa kubeba ujauzito, maumivu makali wakati wa hedhi. Dawa ya Fuem Herb itaenda kukutibu wewe mama na kupona kabisa changamoto ulizonazo. Uzuri ni kwamba dawa hizi asili na tiba mbadala chini ya Wizara ya Afya kuwa zinafaa kwa matumizi ya mwanadamu. Tunazo dawa za kutibu changamoto mbalimbali ambazo zinamsumbua mwanadamu. Kwa wewe mkazi wa Mbeya, tunapatikana Soweto, jirani na soko la Soweto, lakini mkoa wa Songwe tunapatikana Mpemba, karibu na shule ya msingi Mpemba. Namba yetu ya simu ni 0675 910. Nitarudia tena 0673 500 10. Karibu Lupimo Sanitarium Clinic kwa huduma bora na za kuaminika.
Unahitaji simu za kisasa, lakini pesa haitoshi. Swaiba, hakuna tatizo. Karibu Miliki General Supply, mahali ambapo ndoto yako ya kumiliki simu bora inatimia kwa urahisi zaidi. Chukua simu kwa cash au kwa mkopo rahisi madumu. Simu aina zote zinapatikana. Unachohitajika kuwa nacho ni kianzio kidogo sana cha pesa, NIDA au namba ya NIDA au kitambulisho kusafiria au leseni ya udereva. Ukishakuwa na vitu vyote hivyo, unaondoka na simu yako siku hiyo hiyo, iwe ni Samsung, Tecno, Infinix. Nyingi za kisasa zinakusubiri Swaiba. Fika sasa Yetu Tech au Miliki General Supply au Miliki Simu. Tunapatikana mjini au Uyole. Piga simu namba 0765999903. Piga simu namba 0743300046 na kwa karibu na NBC Bank au kwa maelezo zaidi piga simu namba 075619 3. Swaiba, usiombe simu kwa rafiki tena, usikubali kubaki nyuma kwenye
Wa Tunduma Majengo, njoo tusherehekee matendo makuu ya Mungu kushirikiana na kwaya mbalimbali, waimbaji binafsi, vikundi vya kusifu na kuabudu, huku tukiongozwa na praise team ya TAG pia na Tunduma NLC FM. Kwenye ibada hiyo itawatambulisha wadau wasikilizaji wanaotuma salamu na kujibu maswali ya Biblia. Maana kila mmoja anakaribishwa. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0710 954. Njooni tumwimbie Bwana kwa furaha, tumshangilie mwamba wa wokovu wetu. Tunduma NLC FM, tunamsifu Mungu kwa pamoja.
Kile ambacho kimetuweka hapa dakika 240. Unajua kwenye masaa mengi, kuna masaa nyingi ziko 24 kwa siku.
Sawa. Saa 24 unaona 4 tu.
Tumemega 4 tu, 20 20 tumewachia Mwangaza huko, Gospel Connect huko, T Sports, watu wa matangazo ya mpira.
Ah, kwa sisi sasa.
Sio dakika zetu 240.
Basi masaa 4 tu.
Unataka kuingia ndani mlangoni kwetu unabonyeza tu password hapo 92.1 kabaja ndani.
Pamoja mpaka si tunavyotoka hapa.
Sawa sawa, tunataka kukumbusha kwamba siku zinazidi kujongea, zimebaki siku mbili.